We. Kwa sababu tunapeleka hii, mimi sikuelewa vile mama ameeleza.
Ndio najaribu kuiangalia hata mimi.
Kwa sema ukweli unaona kama ni nini? Ama ni ile ya kuweka pesa.
Oh, wewe umenikumbusha. Ni nini?
Ni.
Nimekumbuka kwa television niliona watu wanafinya finya hivyo wanaweka pesa ni kama bank, alafu unafunga uwezi ona mpaka tena ufinye finye
Basi. Wewe usikamata tunyangalie, kamata. Sika beba.
uangalie nini? Okay.
Wekelia hapa. Ndio.
Ah, hapana, niwache niwekelee tu kwa kichwa wewe na.
Chema hapo sitavikia, weka hapa ndio niangalie vizuri hapo.
Sasa hizi ni gani? Why? Mama yangu unaniumiza kwa nini haki muhimu?
Okay, sorry.
Ah! Mganga unaniumiza shingo.
Sasa basi wekelea juu. Wekelea juu kwa kichwa.
Mimi sita. Wewe mama yangu.
Inua.
Woi, mbona hapa? Hapa kuna kitu. Ina.
Ay.
Ni nini? Ni nini?
Kumbe hii kitu ni TV tu gaki.
TV?
Watangazaji ndio wachaingia mtu wa taarifa ya habari ya chinsinana hata meza ile wanasomaga.
TV inakaa hivi, wewe hii si TV labda wewe mganga.
Si unaona waka ile meza wanasomea taarifa iko hapa ndani.
Ah, wewe na nimechoka. Hapana, hii kumbe ni kale kamlango kadogo. Oh, ni kamlango kadogo watu wanaweza pitia huku.
Uma. Huyu mama Kayaya tutuonyesha mambo. Sika hivi kamata hii.
Hii sasa ni ya kufanya.
Si amesema hii ni ya stima.
Oh, hii ni ya stima. Wewe! Why? Haina stima.
Oh.
Wewe utaangusha hii kitu nani?
Twende.
Ui.
Qalbii tiyya fedhee makkochoon tiyyaanii jalalti warrabbii yeroo kajedhe anaanii jalalti warrabbii yeroo kajedhe anaanii namii beesse taatee walirra naataanii.
Bahali yake.
Mami.
Leo inakaa una furaha yako yote.
Ah, kabisa mami.
He, ni na kumbe unajua kumenya viazi hivyo.
Kuchapa kazi. Yes. Mimi nilikuwa expert huko unacho ala Baghdad.
Eh.
Mimi ndo nilikuwa na manya viazi ya naitwa aje, kwani nimenipotelea?
Bajia.
Bachia.
Wewe ndio ulikuwa unamenya viazi huko.
Exactly. Ya bachia.
Hata hivyo unanishangaza bado.
Yes.
Wewe ni manager.
Yes.
Badala ya kule hotelini unaangalia wateja, wewe ni kazi yako kuja kumenya viazi hapa.
Mami, unajua gasi ni kusaidiana. Na isitoshe vile tangu wale matobe aanze kujifanya asali asali vile ulileta ile msichana. Anilisema gasi isimame iendelee.
Sasa wewe kwa vile naona kazi yako ni nzuri, safari hii nitakuongezea mshahara.
Yes. Yes. Ah, hapo sasa umemwagia roho yangu maji baridi sasa.
Juu naona unaelewa kazi yako.
Kabisa. Thank you, mami.
Sasa nilikuwa nataka uende, nilikuwa nataka hii pesa uende ukanunue matunda.
Hii pesa yote.
Wacha kuhesabu hii pesa ni 10,000 najua. Si mimi mwenyewe ndio nimekupatia.
10,000 ya kununua tu matunda.
Si ndio?
Ah, mami, wacha majaribio. Si anatumia 3,000 anatosha. Shika ingine, wacha kunijaribu na pesa.
Hii pesa niko na maana yangu ya kusema matunda inunuliwe.
Hii pesa yote. Mami, kwa hivyo tuache kuuza chakula, alafu anaanza kuuza fruit.
Tutakuwa tukiuza matunda, matunda fresh, na tutakuwa tukiuza juice.
Oh. Yes.
Sasa hii nimenunua blender ambayo tutakuwa tukiblend nayo matunda inakuwa juice. Tunaelewa juice?
Tuiche.
Na tunauzia watu.
Oh, kwa hivyo mtu agiitisha chakula anawekewa bonus kama fruit fichu.
Kwa nini unielewi jamani? Hakuna cha bonus, nimesema inauzwa.
Oh, tunauza mara mbili sasa. Very nice. Kwa hivyo anauza mara mbili. Si ndio?
Sasa kuuzwa mara mbili kwani we uelewi vile nakwambia jamani?
Nimekuelewa mami. Sawa.
Sasa hiyo pesa ndio kanunue nayo yote. Na ni pamoja na transport yako ya kwenda na ya kurudi ukiwa umebeba matunda.
Sawa sawa. Ehe. Ehe. Ehe.
Tumeelewana?
Sawa sawa.
Na mimi nakwambia bahali yake ukija ukiteleza ujue tutakosana mimi na wewe.
Eh. Na ngati 10,000. Mama ni mchunga nitumia 10,000 kwa fruit. 3,000 kwanza niko na deni ya rent sikumaliza. Na hii mtoto wangu jana jioni alikukunywa maziwa. Maziwa ngamia ukame hakuna. Mama utajipangia mbele.
Mama.
Wewe Ole. Ole Doro, habari yako? Nauliza hii ni yako.
Toa mkono hapa.
Si hata wewe unakula.
Acha hiyo kimbelembele yako. Unajua wanaonanga ni kama wewe. Wamekuwa mfanyakazi wa hapa.
Okay.
Wamekuja kielele.
Sasa
Jikoni unaingia, kule pele unaingia, kwa ofisi unaingia, umeandikwa kazi hapa.
nikuulize, kama mimi ni rafiki ya Mogaka, kama mimi ni rafiki ya wewe Ole Doro, na nimesikia huko hapa jikoni, si nikuje?
Hey. Yeah. Yeah. No, kwa kimbelembele sana.
Ulikuwa rafiki unataka nikae huko na sema dule.
Yaani unataka aje?
Sasa nini unafanya?
Mimi nataka hii ni nataka kutengenezea watu pudding.
Fooding.
Pudding hii nataka niende na bonde bonde ikuwe sasa supu ya matunda nipelekee customer.
Utengeneze na hii.
Pudding ne.
Unajua hiyo umeshika inaitwa nini? Wacha nikwambie kitu moja. Doro ni doro. Hii inaitwa blender. Na blender
Ati Brenda ni ile msichana anatuleteanga mayai.
sio gei mambo ya musisana.
Hey.
Hii kidude inaitwa blender.
Hii kandunde.
Kazi yake ni kutengeneza juice.
Ah.
Ukiweka hapo
Sasa ngoja Jokonia. Sasa ulikuwa umeleta vizuri. Sasa ukaleta msichana anaitwa Brenda. Alafu sasa umeleta Joyce. Hii wasichana yote na hii kazi ya kwa monda monda matunda zinakujia wapi?
hakuna pahali wasichana wanaingilia. Na kuambia kazi ya hii ni kutengeneza juice ile tunaweka kwa glasi, moto anakunywa.
Okay, kama uelewi kitu Jokonia, wacha kushinda uking'ang'ana. Mimi najua kile ninafanya. Na tafadhali niwache mimi nimeenda kazi yangu.
Sasa wewe shida yako ni kitu moja. Wewe hata ukiambiwa na mtu kitu gani husikiagi. Wewe unajifanyaga wewe ndio unajuaga kila kitu. Ha? Ha? Wewe jua tu wewe unajuaga. Mjui wewe.
Kuna vitu mimi zinanisangaza kabisa. Na hii ni baadhi ya vitu zile mimi husangaa nazo kwa sababu kitu inanisangazaga sana ni upepo inatoka wapi na inaenda wapi na nani anaiona. Kitu hiyo ingine nayo inakuwa ni mambo na nini ingine inanisangazaga? Giza. Giza inatoka inaenda wapi, saa ngapi, inachuache ni usiku inaenda giza, alafu inachuache kumekuwa mchana inatoka. Eh? Hizo vitu zinanisangaza. Hii nayo sasa ni ya tatu imenisangaza. Sijaelewa ni nini hii tuliletewa. Okay, kitu hapa naelewa ni moja. Hii ni kama chacha tu ile jango. Kwa hivyo hii chacha unaweka wapi? Kwa stima. Aya. Si imeingia. Aiya. Na hii sasa ndio inatisa watu hapa. Hata kama hataki kutuambia ni nini.
Maxini unajiongeleshanga peke yako saa zingine.
Ni hii kitu bwana nimeanza kuielewa, si bora tu unaweka kwa moto hivyo ama. Mimi unajua nimeona inakaa kama chacha.
Nimelete mayai.
Oh, sasa hii uzuri wake ni vile nilikwambia. Hii kitu ina save. Unaweka hapa inakuwa kama ya kusave. Hakuna ukimbia kimbia unaenda kuletea customer, sijui unakimbia huko ukimletea. Hii sasa tunatoa tu hapa ndani. Si unaona?
Oh.
Unafungua hapo, unaweka hapo.
Lakini by the way nashangaa because ulijuaje inafaa kuwekwa hapo na inakaa hapo kufanya nini? Maana hivi nakumbuka vile alituambia tuliambiwa tusiguse hii kitu kwanza. Tungoje mpaka yeye mwenyewe akuja atuonyeshe vile inafaa kufanyika.
Unajua mimi hata mama yangu aliambiwa alizaa akili peke yake. Hii kitu ni rahisi sana. Mama kaya na sina kitu tisa tisa nini hapa hivi. Hii kitu rahisi hivi.
Wai! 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 Nani mama Mogaka? Mama nini Mogaka? Mogaka sina kuongelesha. Mogaka uko sawa? Mogaka! Mogaka! Mama! Mama! Wai mama Mogaka! Mogaka! Mama kundafanya nini mama? Wai mama! Wai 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 wai. Wai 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 wai.
Mami, sikisa.
Nimepatiwa kidogo hiyo hata mtu hivi niko tamu sana, nilikuwa nakula kidogo nikasema umeniita nikakuja. Nikuacha kidogo.
Sikiza nikwambie.
Tamu.
Kwanza kabla sijaongea na wewe kitu yoyote, hiyo kitu unakula kwa hiyo mdomo nataka uitoe.
Mtube.
Tupa haraka sana.
Mami. Hata utamu wa chai waja niweke hapa nitakula baadaye.
Sasa hiyo ni nini unafanya bahali yake?
Uko na utamu. Ndio sasa naweka hapa nikule baadaye wakati atamaliza hii maneno.
Wewe. Sikiliza nikwambie.
Haya mama.
Mimi nashangaa sana. Hapa kwa hii kitabu kuna vitu hazieleweki. Na lazima nielewe habari hizo vitu vizuri, uniambie ni kwa nini inaenda hivyo. Supplier akishaleta vitu hapa ndani, nani iko supposed kupokea? Si ni wewe?
Ani mami.
Ni wewe. Sasa mbona hii tarehe
Ni nini mafanyaga mami?
ni tarehe 1 mwezi wa kwanza.
Hata sioni vizuri mimi.
Nyamaza, nyamaza, nisikilize kwanza.
Tarehe 1. Aya.
Januari. Hapa signature ni ya Mogaka. Mogaka akipokea, wewe ulikuwa wapi?
Hey, mami. Yo chigu. Ngoja nikumbuke. Ngoja nikumbuke. Oh! Nimekumbuka, hebu ngoja. Niulize mchumba yangu. Ile siku nyanyangu alikufa na tani tare na kama mabalagana, wacha nimubege.
Wewe mambo ya nyanyako kufa haihusiani na hii maneno na kuuliza. Sina haja nyanyako apigiwe simu ama nani. Wachana na hiyo. Tarehe 11 Ole Matope ndio alipokea. Ulikuwa wapi?
Ole Matope. Ole Matope kwa nini ulipokea? Nani alikupea ruhusa? Ole Matope, Ole Matope. Oh! Nimekumbuka hiyo siku, nafikiri ni ile siku bibi yangu alikuwa anaenda kusaa, akaambiwa mabakisha kama 2 hours hivi. Sasa nikarudi. Nafikiri ni hapo katikati ndo Ole akachukua.
Tuache hiyo. Na Chemasunda naye akipokea ulikuwa wapi?
Hata Chemasunda amechukua. Chemasunda nani alikupatia ruhusa hata wewe unaharibu vitu sasa? Nani amekuambia uchukue? Ulichukua siku gani? Chemasunda butare. Chemasunda. Nimekumbuka hiyo siku, ni ile siku nilikuwa na backup alikuwa ananisumbua sana.
Ulikuwa na pick up ukienda naye wapi?
Hapana backup ya gari ya kwenda, backup ile ya nimekunywa maji, nimeshinda. Nimekunywa maziwa. Hakuna kitu sijakunywa, lakini bado nabaki tu.
Bahali yake. Mimi nakwambia hivi. Wewe ndio nilikuandika manager kwa hii hoteli. Vitu zinafanyika mbaya mbaya, mimi sijuli, nakuja kujulishwa. Ambapo wewe ndio unafaa ujue kwa nini imefanyika, kwa nini imetokea. We haujui chochote. Sasa wewe badala ufanye hiyo kazi, kuna watu wengine ndio wanakufanyia wewe kazi. Na mshahara unafanya nini? Unakula.
Sisi nimekuambia kwa nini nilikuwa wapi?
Wacha nikwambie, hii kitabu haitaki kusainia na watu wengi. Mtu mmoja tu ambaye ndio manager ndio anataka na sign. Sasa huyu akisaini, huyu akisaini, itakuja kuleta tabu hapa bahali yake.
Saini tu, saini tu mami. Saini tu ndo. Ni manyamaza.
Nimekwambia saini zimepokelewa na watu tofauti, si mtu mmoja. Na wewe ndio manager uko supposed kupokea na usaini. Hizi saini mingi mingi hapa zitakuja kuleta shida.
Kweli.
Sasa wewe siku zote tatu haukuwa na haukupokea, nitakata mshahara yako.
Siku tatu tu mami, mimi ameharibu na wewe anataka kukata mimi mshahara.
Nitakata mshahara yako na utoke uende.
Mami, sio kitu tu uangalie ndani yake tu lugha nti.
Bali yake, chukua mikebe zako uende.
Mami, si
Nenda, nimesema.
Nilikuwa na gusgus. Gusgus ilikuwa.
Tutashindia hiyo.
Acha watu lukutura. Watu wanakula tu mshahara. Sasa hapa ni kwa binadamu ama hapa ni kwa wanyama kweli? Eh? Ni kama watu Allah, mimi nachini. Sasa hakuna gasi wako naye hapa. Ni kukula mshahara ya bure tu. Mimi manager nafanya gasi ya manager na kucha nioshe vyombo. Wanaweka sign pahali hawapai kusaini, wananiharibia gasi.
Wacha leo watanijua wanijui. Yaani hivi kile kitu nagaba mimi nikifanya kazi yao. Mimi ni manager ama sasa nitakuwa nikiosha
Wewe, ole. Unafanya nini hapa na mudu yenu anakufa?
Unakuja unanipandisha pressure na wewe yangu iko juu. Ni nini unapigisha kelele?
Nakuuliza
Unajua watoto wadogo wanalala wewe. Ati nafanya nini hapa? Wewe unaona ni nini? Niko kulima, niko na chembe. Si unaniona nalima?
bara yake, nakuuliza uko hapa jikoni wakati mtu yenu anatoa mapovu kule nje, anarusha miguu, ni kukufa anakufa.
Mtu gani unaniambia huyo anakufa? Labda wewe uue mtu hapa, hakuna mtu amekufa.
Unasema mtu akufe na ni Mogaka amelala pale, ni kukufa anakufa, na uko hapo unasema wacha akufe.
Wewe mtu mzima wewe uko na shida wewe. Hata kama ni nywele yako imeenda hivi, unafikiri ni kichwa ni akili ndio imetoka? Si ufikirie kama akili. Mgogo gani mtu ambaye anaweza kukutisha mrefu huyo amelala kwa bao siku mzima, anakuja anajifanya hapa amekufa. Ni nini Mogaka anakudanganya na miti chui? Kwanza Kenya amenifanyia ameniharibia kazi. It will buy for it. Why she will buy? Will wait for you. She is going to hey.
Nyamaza.
Atalipa. Wacha ataona leo unanifanyia.
Wewe hata haukai kuelewa. Huwezi ukasaidia mtu wenyu na unaona ni kukufa anakufa, ni kushinda unashinda hapa ukiwa jikoni.
Wewe usiniletee hasira.
Wacha akufe pale. Wewe Oria, wewe nani? Wewe.
Bwana anajua Mogaka kuniliko. Unajua Mogaka kuniliko, unakuja kunipigia hapa pressure. Pressure yake kileta na yangu. Bahati hapa temperature jamuka. Hey.
Baba kaya. Baba. Baba kaya. Wapi mama? Wapi mama kaya?
Ole Matope. Kwani ni nini mbaya na wewe?
Kwani wewe huoni?
Kwani umeanguka?
Wapi? Niita ambulance, ita mazima moto, niitie mpaka tukutuku. Mimi nakufa jamani.
Kwani umedu nini?
Hizi vitu mama Kayai alituletea kwa hoteli, atumalize, atuangamize sisi wote, ndio mgawe mali yetu.
Vitu gani hizo?
Si alileta hiyo inaitwa sijui mrenda.
Mrenda si ni mboga.
Hii alisema ukichukua unaweka matunda alafu unavinya.
Oh, ile ya kutengeneza juice inaitwa blender.
Hiyo
Sasa umefanya nini?
ndio imeniumiza.
Ole Matope, you mean umeingiza mkono ndani ya blender?
Unajua ile kitu ilifanyika hapo, mimi ndio nikachukua ile hiyo mrenda nikaweka kwa stima, nikaweka mama maembe kwenda kukoroga maembe, mimi nikasikia kidole kakashika.
Hey. Sasa umekuja hapa kudu?
Hivi ndo naniona hivi, mimi sitaki mchezo na mtu, tunaenda kuchukua vitu.
Ati pitu? Ya nini?
Niwapeleke mfungwe wote kunilipe.
Unataka kushtaki madhe? Kama unataka madhe, hebu enda huko kwa hoteli.
Mwambie sitoki hapa bila milioni. Bila milioni ngapi? Milioni 2 ya vitendo zangu.
Ole Matope, wacha nikwambie. Hizo drama mnatakaga kuletea madhe, mtaacha. Kwanza kitu fani, unaacha madhe huko kwa hoteli unakuja kumtafuta hapa kufanya? Hebu toka uende.
Mimi siendi.
Nyi uendi? Uendi?
Sitaenda.
Sasa hizi ni nini unatufanyia mama? Kama ulikuwa na grudge na sisi yake, si ungetufukuza sisi tungeenda tukuache na amani na sisi tuende na amani. Hizi ni nini umetufanyia mama? Yai, woi Mogaka. Kabisa ningeambia tu Mogaka nampenda kabla akufe.
Chemasunde, kwani ni nini imetokea?
Eh? Ni wewe mama Kayai.
Mimi nimefanya nini?
Wewe si ndio umefanya hizi vitu zote sasa ona ile shit umetuletea haki. Hizi Machine ambayo umeleta inamaliza watu.
Mashini gani?
Mashini Microsoft micro nini microphone ndio imeleta shida mama guy. Mogaka si ameteti saa hizi anakuenda anafikiria ako katikati ya nini kufika mbinguni.
Chemasunde. Nani aliwaambia mfungue hiyo microwave? Si mimi nilisema mimi mwenyewe ndakuja kufungua na niwaonyeshe vile inatumika.
Mimi hata si ni Mogaka mkono.
Sasa kwa nini mnafungua kitu hata muelewi vile inatumia?
Mama guy ni tungeki.
Hebu tuende.
Eh, boy mama.
Wewe Chemasunde, sasa unaenda wapi huko?
Eh? Oh, okay, Mogaka ako huko mama.
Sasa hii ni balaa gani hawa?
Tafarmu buran, Allah garrimu ajuran, kunintalchi gosiman. Ah, Mugoga. Mwachi babaka unalala lala chini chugusu huko na chot. Mogs. Mogs. Mugoga, wacha chot kamuka weriake. Ah. Mugoga. Wewe. Awe. Hey. Hii jamaa. Bwana ameenda.
We?
Hey. Mogoka ameenda na chuzi tu nimemkopesha. Mogoka. Hey. Hey, nisaidie ache ya sasa ni first aid natakikana. Nifanye ache. Oh. Nimejua. Hai, hey. Sasa hii baada ya manto chafu manto chafu. Oh. It's idea mugucha. Kick of life. Na mamuka kama mtu ile manguko kwa swimming pool. Hey, Mugoga.
Wewe nitakugonga kofi hiyo ujinga yako. Wewe.
Sasa ulikuwa unalalisha nini chini basi?
Okisi nani?